Taarifa mpya ni kwamba wanasema kwamba Marekani analalama. Marekani na Umoja wa Ulaya wanapiga ukunga. Wanahangaika. Historia ya vita inasema kwamba katika vita hamnaga mshindi, na vita huwa vina gharama pande zote mbili, na mpango wa Marekani ni kupeleka Patriots, na huenda tayari Patriot zimeshafika huko nchini Ukraine, na baadhi ya wasemaji na wachambuzi wanataka kuipa Ukraine silaha za masafa marefu zaidi, ili Ukraine awe na uwezo wa kushambulia ndani ya Urusi. Ndani ya Urusi. Na usishangae sana, na maana wanasema kwamba yajayo yatakushangaza. Yajayo hayafurahishi hata kidogo, yajayo yatakushangaza. Sasa Marekani yeye tayari ameshatuma mitambo ya Patriots kwenda nchini Ukraine, na mitambo mingine ishaenda huko, si hata Kams, na mingine atapeleka ya Tahadi, kwa sababu mpango mkakati wa mwaka 2023 ni Marekani anataka Ukraine awe na uwezo wa kupiga ndani ya viunga vya Urusi. Marekani anataka Ukraine awe na uwezo wa kupiga ndani ya Moscow. Yaani mpango uliopo ni Marekani anataka Zelensky awe na uwezo wa kushambulia miji mikubwa mikubwa ndani ya Urusi. Kwa tunakwenda kumbe kushuhudia vita kamili. Tunakwenda kushuhudia vita kamili, kwa sababu sasa hivi sio kwamba Ukraine atakuwa anapigana, anataka sasa aanze na Ukraine kushambulia ndani ya Urusi, kulenga miundombinu ya nishati, kulenga barabara, kulenga mareli, kulenga kambi za kijeshi. Kwa sasa hivi Marekani anamsaidia Zelensky ili awe na uwezo wa kushambulia ndani ya Urusi. Ndio mpango mkakati uliopo. Kama ulikuwa hujui, basi fahamu hilo. Mpo jamani, wanazengo mpo? Nauliza hivi, wakulungwa ndugu zangu mpo? Wana IBM Channel na MBM Channel mpo? Bado mambo ni mukide mukide. Kwa taarifa zilizopo ndio hizo kwamba Marekani anajiandaa kuisupport Ukraine, kuipa pesa nyingi zaidi. Yaani kwa maana kwamba wameongeza dau sio bilioni 37, ni bilioni 44 dola za Kimarekani, na wameshapitisha kama dola bilioni moja hivi point seven kwa ajili ya kumsaidia Zelensky ili awe na uwezo wa kushambulia ndani ya viunga vya Urusi. Mambo ni mukide mukide. Wanasema wataalamu kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie pita njia. Wanasema wataalamu kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Ugomvi utakuwa ni mgumu zaidi. Utakuwa ni mgumu zaidi. Na lengo kubwa la vita, tunavyoelekea 2023, 2024, lengo kubwa la vita duniani, lengo kubwa unapoona vita, jua kwamba lengo kubwa ni kwamba Marekani anataka dunia istawalike. Sasa anajiandaa kumsupport Ukraine heavily. Anajiandaa kumpa Ukraine silaha nzito nzito zaidi ili Ukraine awe na uwezo wa kushambulia ndani ya Urusi. Kwa mwaka 2023 ni mwaka ambao utaona Zelensky anashambulia ndani ya Urusi zaidi. Mambo ni magumu sana jamani. Mambo ni magumu haya. Watu hawatosheki. Watu hawatosheki. Lakini bado upande wa pili ni wazi kwamba Zelensky bado anachemsha mawe. Bado Zelensky anachemsha mawe. Haya hivi, kila akifanya hivi wapi? Kila akifanya vile wapi? Anaenda huku, anaenda kule, anafanya huku, anahangaika. Bado Zelensky anachemsha nini? Mawe. Ni kipindi ambacho miezi iliyopita niliwaambia kwamba ni kipindi ambacho mti wenye kijani kibichi unapukutisha majani yake. Mti wenye kijani kibichi unapukutisha majani yake. Lakini sasa hivi tupo kipindi ambacho bado Zelensky anachemsha mawe. Sijui itakuwaje. Idadi ya Wayahudi imekuwa kubwa sana. Wayahudi wengi sana wamerudi Israeli. Maana hali imekuwa mbaya, Wayahudi wengi sana wamerudi Israeli. Walioko nchini Ukraine wamekimbia wote, nchini Urusi zaidi ya Wayahudi 34,000 wamekimbia pia, wamerudi Israeli. Maana ni kwamba hali ni tetele. Wa Urusi anashindwa, Urusi anashindwa, kumbe anashinda.
Oh, nyie mnaongea nini? Urusi anashindwa vita, kumbe anashinda. Oh, Urusi ameishiwa, kumbe anashinda. Oh, Urusi ameachia Kivu, hamna kitu, tuliwaambia tu, kumbe anashinda. Oh, Urusi ametoka amekimbia Dnipro, hamna kitu, kumbe anashinda. Sasa hivi watu kimya. BBC kimya. Umoja wa Kimataifa kimya. NBC kimya. Al Jazeera kimya. Watu wote kimya kwa sababu hali deep down on the ground hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Mambo ni magumu mno. Sasa nimesikia pia Marekani anasema kwamba eti Korea Kaskazini ameisupport Urusi. Wanalalamika kwamba Korea Kaskazini ameshapeleka vinu, amepeleka silaha huko Urusi, wanalalamika. Sasa kwani Korea Kaskazini akisupport Urusi kuna shida gani? Mbona wao, mbona mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu? Kwani Korea Kaskazini akisaidia Urusi kule kuna shida gani? Kwa sababu vita ni washirika, mbona wao wanaisaidia Ukraine? Mbona wao wanaisaidia Ukraine mwanzo mwisho? Kwani Korea Kaskazini akisapoti Urusi shida iko wapi? Wanazengo nauliza. Watu wao bwana, sasa hivi Korea kapeleka misaada, wameanza mambo yao. Wameanza mambo yao Mwakilembe, na kwambia hivi ndugu zako wameanza mambo yao, maana wewe ndo ndugu zako hawa. Santiago, ndugu zako wameanza mambo yao huku kwamba sasa hivi Korea Kaskazini anaisaidia Urusi. Kwani kuna shida gani akisaidia Urusi? Mbona wao wanaisaidia tena sana? Mambo ni magumu. Mambo ni mupira mupira. Na dawa ya moto basi ni moto. Sasa kimewaka. Au wanasema kimenuka. Korea Kaskazini ametuhumiwa kusaidia Urusi. Kama ilivyokuwa kwa Iran alivyotuhumiwa kusaidia Urusi. Mataifa mengi yanasaidia Urusi, hata India inasaidia Urusi. Mataifa mengi yanasaidia Urusi, hata China inasaidia Urusi. Kuna namna nyingi sana ya kuisaidia Urusi. Kuna namna nyingi sana ya kuisaidia Urusi. Uchumi wa Urusi umelindwa na China. Uchumi wa Urusi umelindwa na India. Bado mambo ni magumu, wameamua kulikolaga, wametaka vita. Kwa nini huwa wanapenda kwa ile shida kubwa ya Umoja wa Ulaya, wanataka matatizo yao yao ya kwetu sisi. Yaani shida zao ziwe shida za dunia nzima. Ndio shida yao kubwa. Wakiona waungi mkono unageukia wewe. Sasa tuwaunge mkono sisi wa Afrika, kwani vita vinatuhusu? Yaani hawa watu bwana huwa wanapenda mambo yao yao na ya kwetu. Wao wakiwa wanalia tulie wote. Wakiwa na furaha hawataki sisi tufurahi. Ndivyo jinsi wazungu walivyo. Yaani wao wakiwa na furaha hawataki sisi tufurahi. Wao wakiwa wanalia wanataka tulie wote. Kwa hiyo shida zao wanataka na sisi tuwepo. Hapana. Haiwezekani. Acha manyang'au wamalizane. Kwa hiyo ni wazi kwamba pia kundi la Wagner, kundi hatari zaidi duniani, kundi ambalo linaogopwa na maadui, kundi ambalo ni chinja chinja, piga ua, garagaza. Wagner ni hatari. Huko Bahamuti tunachinjwa tu, Bahamuti huko. Tunachinjwa tu kwa Bahamuti. Wagner ni hatari, waulize wa Ukraine. Ukitaka kujua Wagner ni hatari, waulize wa Ukraine. Kundi la Wagner limeongeza idadi ya wanajeshi kutoka 1000 mpaka 20,000, kutoka 20,000.